Pale TikTok mnamjua ana trend sana. Huyo msichana. So guys, acheni tumwalike guest wetu wa leo anajulikana kama Ann B. Atuambie nini, atuambie anafanya nini, atupe life story yake. Yaani amepitia mengi. Leo tunataka kusikia story yake. So guys, nini, acha tumwalike guest wetu wa leo atuambie anafanya nini. Mambo?
Poa.
Msichana umepotea sana.
Ah, si sana.
Uko bie.
Niko bie.
Pia mi niko fiti.
Pia mi niko fiti.
So tumekutafuta, tunaona pale TikTok unatesa kutesa, yani content after content. Tuambie inakuwaje?
Kujituma tu. Unajua unaingianga tu na mali tu like mali tu unaona utagrow.
Kujituma mtihani.
Mi nilianza na Kikamba.
Yes.
Si unajua mwanzo mwanzo tulijaribu na wewe huko YouTube. Unajua venye tulifanyiwa?
Mbaya sana. Si mnajua nyi wasee.
Tuliteswa. Tulitendwa.
Tulitendwa.
Tulitendwa nakwambia kwanza mi yangu nilitendwa.
Yes. Ni mbaya sana hadi mi nikisikia, yani nikikumbuka nasikianga kulia, but kila kitu inafanyikanga na mpango. Leo hii tuko tuna saa hii msichana ana trend sana, hata kama alifanyiwa aje, God ako. Usiwahi eti ukiona mtu nini, eti mtu anakuregesha nyuma ugive up. Huyu dem nataka atuambie.
Bedha unajua nilikuja nika give up. Si unakumbuka? Nilikuja nika give up like kama mwaka.
Nakumbuka nikakusukuma. Yes.
Nilikuja nika give up by the way.
Yeah, niliona.
Unafanya kazi, hiyo kujituma yote, then at last kila kitu kinapotea.
Yes.
Inaenda tu hivyo.
Hayo ni mbaya sana.
Hadi unajaribu kufungia machozi inakataa, unalia tu peke yako. Unanielewa? So but unapata saa nilikuja tena ukanitia nguvu.
Nakuelewa.
Alafu tena nikakuja nikasema saa hadi niki give up, hakuna kitu itaendelea na nitachekelewa.
Na utachekelewa. Ndio hiyo.
Of course tulishapewa 2 to 3 years.
Yes, 2 to 3 years tulipewa hiyo.
Tukue down, tukue down, down to earth, down to earth, below sea level.
Tukue down, yani tuishe. Walai. Eish.
Lakini naye Mungu ni nani?
God.
Unaona kujituma. And na appreciate sana Wakamba wenzangu.
Yes.
Wakamba walikuja wakanisupport. Like ile serious Wakamba nayo manze.
Yes. Tumeona next huko nini Kamba Festival.
Ya nitaenda. Wakamba nao wanajua kusupport msee. Sikuwa najua kama naweza piga content na Kikamba watu waikubali.
Yes.
Like wanionyeshe like wananipenda na wanaweza nisupport. Actually nimeona kitu kaa hiyo.
Na nini nimeona ukiact na kina Kasuki, yani wasee wakubwa, ma celebrities wakubwa wa Ukambani. Mlipatana aje?
Na kina Kasuki.
Yes.
Long story. Yeah, but Kasuki actually ni beshte yangu. In fact hiyo cast yote hao wasee ni watu wangu. Like tunasaidiana tu. Unanisukuma na kusukuma, tunainuana.
Ndio hiyo.
But naweza taka ku appreciate Kasuki sana. Amekuwa akinisupport. Unaona pia yeye hata akiamua kupiga content kwangu, anatoa kitu legit.
Wallahi tena.
Kitu imeweza. Yaani hadi umlazimishi, hiyo ukishamwambia fanya hivi na fanya hivi, ako tu sawa.
Sawa sawa, mwingie pale TikTok tumsupport msichana wetu anajulikana kama nani?
And B139 ama Kamam.
Yes.
Pia niko YouTube. Najiita tu and B139 huko.
Wow.
Yeah.
Tufike pale tu subscribe.
Kwanza YouTube, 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 YouTube wasee fanyeni kitu. YouTube mnisupport. Mkinisupport unajua kuna ile like ile morale ya watu wakikusupport.
Yes.
Ukiona wasee hata wewe una feeling tu fiti, una post kitu, kitu inaenda tu viral.
Inaenda. Mtu hufurahia.
Unaonanga tu uweke uzidi kufanya na ufanye na ufanye.
Yes.
So mkinisupport hapo YouTube, hata hiyo kukaa nakaa 2 days before ni post na kwa na post daily, daily.
Si ndio?
Walai.
Tumeteseka sana kwa hii mtandao.
Tumeteseka sana.
Yaani tumetafuta followers. Guys, mtu support bana.
Tumetafuta followers and I can tell you for free.
Yes.
Walai. Tumetoka far na tunaenda far.
Yeah, tumetoka far.
He. Wewe.
Anita Wakalvo tuko ndani ya Penina Rasugu.
Unacheza hadi nakumbukanga hao akina sijui Calvo ndo sijui waliendanga wapi, but yo tumetoka far by the way.
Yes. Tumetoka far.
Na hizo vitu hizo stuff zote tulifanyiwa.
Wallahi, yani mna act Nigeria movie then mwisho mnafanyiwa shit.
Ai, pole sana. Acha tujipe pole. Pia mi nasema pole, mliona Fei.
Lakini the best thing mi napenda nini, naonanga wewe uli like kitu wewe like sijui alikufavor ama ni nini, ni juu YouTube yako ikuenda.
Yes.
Kuna mimi sasa.
Nashukuru Mungu.
Kuna mimi sasa nilipoteza YouTube yangu, yani nikapoteza channel, nikaanza from zero channel.
Yes. Ulipoteza everything. Ukaanza zero.
Unakumbuka account yangu ilikuwanga inapiga views.
Mbaya sana.
Nilikuwanga tu naeka video views unapata ziko tu sawa.
Mbaya sana yani. Yes.
Lakini najua sasa unaonanga lazima kila kitu happen na reason. Ningekuwa hiyo haiku happen singekuwa sasa nimejituma venye nimejituma, unanielewa?
Si ndio?
Singekuwa nimejituma hiyo design.
Unajituma sana, endelea hivyo.
Inabidi.
Yeah, so hapo time hapo nyuma niliona video zako. Kwanza ulianzanga na sistako. Nikaona mna trend sana. Watu wana repost video zenu pale nini Facebook kila mahali mka trend. Ulifeel aje?
And nilifeel fiti.
Yes.
And funny enough, unajua ni sistangu alinini? Sistangu ndo kwanza, sistangu alikuanga like ndo saa nianze kuact sasa. Sistangu akakuja ukapata ananiuliza ni nini unaendeleza? Utakuwa tu unalala unaamka unalala, bora uko na do unapata, bora unapata food unalala tu.
Yeah.
Then ukapata zile za anani encourage sana hadi tunakosana, unaniget? Nikakuja nikakumbuka pia wewe ulikuwanga bado unaniambia ni push on.
Yes.
So nikasema siku moja tu nikaamka. Nikamwambia sister yangu, si niko na idea, unaweza act kama mathe.
Yeah.
Akaniambia naweza. Unajua bedha yeye huku amejiamini.
Mbaya sana. Masi.
Basi huko amejiamini mbaya sana.
Yes.
Naambia mi naweza. Haraka haraka mbio mbio nikaona amechukua leso, kitambaa. Hii nikaona demo amekaa madhe.
Kasimama. Ehe.
Nikasema twende nalo. Si tukapost video ya kwanza. And funny enough kupost tu video, nilikuwa surprised juu wasee wali view, wasee wali like, wasee like, alafu kapata sistangu nao amekuja na ile energy.
Eh. Waliwapenda.
Huyo msichana naye namtambua.
Big up, man.
Unajua huyo msichana alipiga comment, alipiga hiyo kitu hadi mimi nika feel fine, thank you.
Yes. Eish.
Alipiga kitu legit. Hadi ni venye Susa hii amepotea. Amepotea. Ingekuwa hajapotea saa hii
But
tungeendelea fiti. Na place yeah, thank you.
yes, but sasa unaendelea poa.
Sa juu sa place yako sa unajua ni faa sa akuje. But I thank God kwa hao watu kama akina Alex, akina Ngenai.
Yes.
Unaniget? Hao sasa at least wameni push push, tunaendelea fiti.
Yes.
Naona God akitenda. Naona watu wananipenda.
Amen. Pesa ishaingia kwa mfuko.
Thanks manze. Pesa ipi?
Pesa iko.
Pesa haijaingia vizuri.
Oh, pesa haijaingia vizuri.
Pesa ikiingia vizuri, hata nyinyi mtajua pesa imeingia.
Yes. Utanipeleka out.
Hey, Maldives. Maldives.
Guys, huyu mti yangu bana. So leo nataka tupe story yake. Tuliona hapo nyuma ani alikuwa amelazwa hosi. Ningetaka pia tuambie hiyo story ilitokana na nini?
Ilikuwanga 2020, ilikuwanga 2023 ikiisha hapo dek.
Yes, 2023.
Nilikuwa msick sana. Nikakuja nikalazwa hosi. And the reason being, funny enough, ndi nasemanga sitaijisamea. Mbona nilazwe hosi juu ya mtu? Mbona nilazwe hosi juu ya mwanaume anakula anashiba?
Juu ya mwanaume. Ehe.
Yeah, so ilikuja ikahappen hivi like umekuja umepata na mtu, umempenda, mmekaa na yeye, at last unampeleka home, anaona wazazi, wazee wanaitwa, mnapanga everything. Mnaenda to an extent ya kupanga hadi harusi mtu wangu na yeye. Unaacha watu hadi wanapima nguo, mshambia wasee like kuna kitu ina happen, unaniget?
Yes.
And all of a sudden kitu inakuja, msee anaicut off hivyo. Hataki story zako, hakuna kitu umemfanyia. Yaani sijui ni nini ili happen. Mi najiulizanga maybe inaweza kuwa ni mi nilikosea. Juu mi nayo tulikuwa tunakorofishana, alafu mi nakwanga tu na tu hasira fulani. Utanikujia kwa nyumba saa 8, saa 7.
Huyo msee alikuwa anaingia kwa nyumba saa 8.
Saa 8, saa 7, saa 9. Msee unamuuliza, yo rada umetoka wapi?
Yes.
Ako zile za amenyamaza.
Na mjawahi kaa chini mkaongea hiyo story?
Unaongea na mtu aje? Unaongea na mtu hataki kuongea.
At last sijui nini ili happen, nilikuja nikajikata kidogo. Then 2 to 3 days, unajua venye msee anaweza apologize urudi tena.
Yeah.
Sasa kurudi nilikuwa nadhani huyu msee amechange. Kumbe ndo imekuwa worse. Mtu ushaiona mtu anakam, anaingia kwa nyumba, hakuna kuongea, ashughuliki na food yako, anaenda anapiga shower, anatoka. Huyu ni mtu mwenye wasee wanajua mnaenda kufanya, mnaenda kunini,
Harusi. Nilikuwa nimealikwa kwa hiyo harusi.
mnaenda kufanya harusi, mnaenda like sa funny enough alikuja kukatofi kitu, tulikuwa tumebakisha like one month saa tupeleke ile chadhe main, saa ndo harusi ifanyike.
Yes. Watu wameshona manguo, mmetayarisha food.
Watu wameshona manguo, wametayarisha food, hata food si sana, food inaweza kaa hiyo hiyo ina shida, watu wanaweza kula.
Ai. Yes.
Lakini sasa ile sasa hiyo sasa utaface watu aje, utaanza kuambia eti yo mlikosana.
Manguo.
And acha nikwambie kitu moja, kuna kitu kuja ina happen, watu hawaelewangwi. Like wase wakiona kitu kama hiyo imekatishwa na imekatishwa na mwanaume, wanaanzanga kudhani wewe msichana ama wewe dem ama wewe mwanamke, wewe ndo mwenye makosa, unanielewa?
Yeah. Wewe ndio chanzo.
So mimi unaona hiyo ufala zote hizo alikuwa anafanya. At sometimes nilikuwa hadi naenda kwa gari yake. Unaenda kwa gari unapata CD imetumiwa msee.
Ai.
Unauliza rada.
Ai, pole.
Eh? Ushaenda kwa gari ya msee ni mtu wako. Mbi umeenda kuchukua kitu hapo ama umeenda tu ile all of a sudden. Pata msee CD imetumika bana. Si hata mngetupa nje.
Walai. Ai. Wanaume.
Ukimuuliza unasikia amesema, unajua gari yangu nilipea beshte yangu nini. Hey, bro, kwani unapeananga gari yako daily?
Daily.
Unapeananga leo nikikosa kupata CD kesho ndapata earring.
Ai.
Unaniget? Ama nipate tu, unaona nywele kama hii yako, nipate tu nywele moja.
Eh.
Niambie sasa, kwani bro daily daily unapeanga marafiki kwani okay, tukubali unapeanga marafiki gari, si ndo?
Hey.
Marafiki wenye najua wako na madem ama wameoa. So that means kama uko na marafiki wa hiyo aina, pia uko hivyo.
That's yes.
Si uko safe. Uko na marafiki kama hao wanaanya watu wao, pia uko hivyo.
Eh, pia
Hawezi ni convince otherwise, unasikia? So mimi
na ushajaribu kukaa chini na wazazi mkaongelea hiyo kitu?
niliongeanga na mamake na babake, but wao walinielewa. I think wanajua kijana yao kuliko venye namjua.
Yes.
Yeah, walinielewa. Nikarudi nikaongea na mamangu na babangu. Obvious wazazi hawawezi kuondokea.
Ndio hiyo.
Wazazi wangu walinisupport, wakaninini, wakanionyesha. But me before nikae sasa chini na wazazi, ni after sasa nime break up na yeye kabisa.
Yes.
Juu alienda, sijui aliniambia anaenda kwao. Sasa kuenda kwao hiyo usiku akaniambia, sasa ye hakutaka kuniambia face to face, one on one. Sa after sijui amefika, sasa ilikuwa jioni. Hadi I think hiyo siku tumeshindana wewe.
Ile tulikuwa Blackwood.
Ni venye sikuwa na kutu. Tulikuwanga, unakumbuka hiyo time hatukuwa tumezoeana sana, hatukuwa tumekuwa mabeshte saa vile.
Oh, tukiact huko kwa
Tulikuwa kwa PL ile time tulikuwa tunakutana tu na nyinyi huko kwa njia. Hiyo time nilikuwa nakumbuka nilikuwa bado nilikuwa nimeanza like kudhoofika, like nilikuwa siendelei poa.
ndio ulikuwa umeanza nini? Yes.
So kufika home akanishow nini majioni, akaniambia unajua mi iko hivi na hivi, so we tuchukua nguo uende, nikikuhitaji ndakuita. And I was like, ukinihitaji?
Ai,
So we msee, yani hadi mi sina maana. Ukinihitaji tu nitakwambia urudi.
ukinihitaji. Ehe.
Msee, next month ni hiyo chadhe, so niende tu.
Sasa ilikuwa December.
Do you know that nilifeel hadi miguu imeisha nguvu.
We,
Ushaisikia miguu imeisha nguvu wewe?
we,
Miguu inaisha nguvu, chenye kinatoka ni machozi.
pole.
Nika nini? Nilifeel banze. Nikaita beshte yangu. Nini yako alikuwanga tu karibu hapo hivyo hakuwa far. Nikamwambia manze kuja unisaidie kumove out, nikachukua nguo zangu. Kuchukua nguo, sasa hapo heartbreak sasa ndo ilianza. Ushaipigwa na heartbreak, depression inakushika, pressure inapanda. Unapata unaona food hivi hadi una haja. Ukitembea kwa barabara ukisikia mwanaume anakuita hadi unasikia tu kumtusi.
Ushughuliki.
Unasikia kumtusi kwanza ule umgonge na mawe.
Acha, so niliend up nikakuwa msick sana, ukapata hadi place niko siwezi amka, naenda tu like naumia sana.
Mhm. Pole.
Nikavumilia, nikaambia mamangu kwanza, nakumbuka kuna siku niliumwa na ulcers usiku, nikacall mamangu nikamwambia yo mi ni kama naenda.
Hey.
Saa hiyo time hadi sikuwa na do fare. Mamangu naye ni nani? Mamangu nao anajua kunishughulikia. Hakuna siku nishai call mamangu, hata nikiwa kwa shida, afadhali anitumia hata kaa ni 20 bob ninunue mandazi nikule.
Yes. Akakufinya. Si ndio? Mzazi ni mzazi.
So alinitumianga fare by the way, kunitumia fare nikajikaza nikafika stage, sikubeba nguo zangu.
Mhm.
Kufika home, unajua mahali sana nilienda kushukia, do you know that hiyo place nilianguka tu hapo, sikuwa na nguvu ya kutembea.
Hey, pole.
Nilianguka hapo, madhi fulani hapo hivyo akanisupport, nikapandishwa gari, nikafikishwa home.
Mhm.
Sasa kufika home sasa ndo nilizidiwa bana.
Hey, pole.
Nilizidiwa, so ndo niende nilazwe hosi.
Mhm.
Tulikaa 2 days home, niko tu nimezidiwa, napelekwa hosi, napewa dawa.
Yes.
But sasa hiyo siku sasa ya kupelekwa hosi, imagine niliamka, mimi nilikuwa na feel tu naenda, ushai feel tu naenda.
Mhm.
Nikamwambia mamangu simbaki fiti. Funny enough, sikuenda kwa bedroom yangu, sikuenda kwa bed yangu, nilienda kwa mama. Ushaiona nilienda kwa bedroom ya mamangu, niende nikalale kwa bed yake.
Hey, pole.
Nikaenda sa kuenda hapo hivyo, unajua nimewacha sitting wakiwatch sasa, nikamwambia nyenjai yuko mami, nimeenda kudoze.
Mhm.
Kaniambia sawa, lala poa. Sa sistangu, kasista kangu kadogo kanaitwa Merindo kalikuja, kanishika miguu, kakinivalisha, kaliamba kakuja kanivalishe socks. Kaenda kaambia mamangu, manze usikii miguu ya kamam imekuwa baridi sana, si kawaida.
Ulikuwa unaenda.
Alafu mimi sikuwahi jua, nilisikia mamangu akiniambia eti mtu akienda miguu ndo hukuwa baridi kwanza.
Eh, hadi mi nilisikia hivyo, ukienda unakuwa mbaridi.
Mi sikuwahi, ukienda miguu ndo hukuwa miguu ilikuwa ina freeze. Mamangu akakuja akanishika, alafu akaona nini venye niko siongei, niko tu. Akasikia ana kufika hosi, daktari wakaniangalia, wakaniambia msichana. Akaniambia, akaambia mamangu, mtoto wako karibu aende bana. But hivyo umemfikisha.
Wallahi pole pole.
Nikalazwa hosi for 2 to 3 weeks.
Mhm.
Ati sasa nimezidiwa sana, nikakuja nikatoka. Sasa hiyo kutoka, sasa si unaona, uliniona, nilikuanga hivi. Like nilikuanga, yani nilikuanga huku.
Nilikuona nikashangaa.
Unaona, alafu mimi
Ulikuwa umeisha mbaya.
sikuangi mnono, no body yangu sikuwa mnono. So you can imagine sasa niko hivi na hiyo time nilikuwa nimekonda.
Mm.
Yaani nilikuanga nakaa, ushaona kama mtu tu kanaenda tu, kanatembea tu.
Si ndio? Ai, pole.
Nilikuwa mli mbaya. But thank God sasa niko fiti. Mimi naonanga wanaume saa zingine nasema yo, msee, kama maisha ni hiyo, acha ikae. But then I think mi hiyo kitu ilikuja kunipiga sana juu sijaipatana na fala ingine kaa hiyo.
Yes.
Sijaipatana na msee akani heartbreak hiyo design. Alafu mi kitu ilikuwa kitu ilikuwa inanipea stress sana ya tumeachana, ya sikatai tumeachana.
Pole sana. Ulikuwa unampenda sana.
Mamangu na babangu na mimi mwenyewe nitaanzaje kuexplain ya watu washapima nguo, washatoa doa, akajipanga na wazee hadi wao.
Yes. Mm.
You can imagine, sijui kama unajua ile, sijui kama unajua ile nini, ile like, sijui kama una
Eh, sherehe imetayarishwa. Event imetayarishwa, kushona manguo.
waza, hata achana na mimi.
Eh, na wazee wa kanisa.
Wazazi na wazee wa home na wazee wa kanisa au na pastor, like utaanzaje kwenda ukiwakalisha chini ueleze hii kitu imeisha hivyo na hivyo.
Yes. Eh, pole sana ulikapitia.
Hiyo ni hiyo nayo inakuanga stress.
Pole.
Lakini saa hiyo mimi nakuanga strong saa hii. Sasa unajua unakuanga una heartbreak yangu unakuwa gaidi.
Ah, umezoea.
Unakuwa gaidi, unakuwa wewe ndo heartbreaker.
Mbaya.
Mimi saa hii siwezi, mimi saa hii nikiona heart, mimi naoneanga heartbreak huko mbali.
Yes.
Nikishaona heartbreak naondokea.
Mhm.
Unanielewa? So I'm like, hey, saa hii mimi hadi kuaje?
Mm.
But saa hii kitu naweza sema acha tu nitafute do.
Yes.
Sasa acha nitafute do. Iko sawa?
Mhm.
Sasa acha nitafute do.
Tafuta do msichana wangu. So huyu tumekuwa na best yangu leo, tumepiga story. Yani amepotea sana na uache kupotea hivyo bana.
Sawa.
So mwingie pale TikTok msupport, nini YouTube msupport, no make sure umesubscribe hapa kwa Peninah Rasugu Foundation. So guys, ni msichana wenu Fehi, make sure umesubscribe na tupatane tena kwa next video. Bye bye guys. Bye bye, tunawapenda. Thanks.
Ah, karibu. Yo, wenda.